Naam, karibu tuendelee na mafunzo yetu ya Photoshop, na katika video hii nitakwenda kuelekeza namna tofauti tofauti ya kuweza kuzoom, kwa sababu zooming tool ni tool ambayo ni ya msingi, na popote pale unapotaka kufanya kazi yako ya kuedit picture, basi ni lazima utumie hii kwa ajili ya kuweka efficiency katika kazi yako au kwa ajili ya kuongeza ubora zaidi katika kutengeneza kazi yako. Kitu cha kwanza kabisa ambao pia ni njia rahisi ni kwamba pale ambapo unataka uanze zooming, kitu cha kwanza ni lazima uende kwenye kitu kinaitwa zoom tool ambao shortcut yake ni Z au Z. Kwa kuclick ile Z moja kwa moja tayari utakuwa umepelekwa kwenye tool ambayo ni zoom, na utajua kwamba uko hapa kwa kuangalia hii cursor yako, na utakuta imebadilika, imekuwa na shape kama ya lens, na utakuta katikati ya hiyo shape ya lens kuna alama ya plus ambayo hiyo ina represent kuzoom in. Kwa kitu cha kwanza ni kwamba moja kwa moja baada ya kuclick hapa utakuta sehemu yote hii hapa juu kama tulivyokuwa tumeongea mwanzoni imebadilika na imekuletea tools ambazo zinaendana na swala zima la kuzoom in au out. Unaweza ukaona moja kwa moja kwamba hapa ni kuna kuzoom in, lakini pia kuna hii lens yenye negative sign ambayo ni ku zoom out. Kwa ukiclick hii ya kujumlisha ambayo ni zoom in, basi utakuwa na zoom image yako, lakini pia ukiclick hii ambayo ni ya ku zoom out, basi utakuta moja kwa moja una zoom out hii image yako. Lakini njia rahisi zaidi ni kwamba unaweza ukaclick hii zoom in moja na ukaweza kui alternate ukaleta hiyo zoom out na ukafanya kazi yako iwe rahisi sana, kwa sababu katika Photoshop tunasema even a second matters. Kwa hiyo moja kwa moja tunajaribu kadri tuwezavyo kuweza kuokoa muda katika ufanyaji wetu kazi. Njia ya kwanza kabisa ya ku zoom in ambayo ni rahisi na nadhani pia utaenjoy ni kwamba una hold mouse, una click na kuhold mouse yako, then utakuta zooming in inaanza kutokea. Kwa mfano nikiclick hivi na kuhold mouse yangu utakuta basi image yangu inaanza kusogea kadri ninavyotaka. Lakini njia nyingine sasa ya kuzoom out ni kwamba unakuja una click hii zoom out symbol na unafika hapa basi una hold, una click na kuhold mouse yako, basi automatically utakuta kadri unavyozidi kuhold unakuta ile inaendelea kuji zoom out. Hiyo ni njia ya kwanza, lakini kwa sababu ya muda pengine hautataka kuja kunavigate sehemu hii huku kuja kwa kuchagua labda zoom in symbol au zoom out symbol. Kitu cha kufanya ni kwamba ukiwa kwenye hii mfano zoom in symbol na ukawa umezoom image yako, umehold na image yako imezoom na unahitaji kuzoom out, kitu cha kufanya unaenda una hold alt key. Ukihold alt key utakuta moja kwa moja hii symbol yako imekwisha badilika na imekuwa ni negative. Baada ya hapa basi unaweza ukahold na utakuta moja kwa moja unapata response ambayo ulikuwa unaitegemea. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo ni rahisi na ni nzuri zaidi. Lakini kitu kingine tena ni kwamba ukiwa umekwisha kuchagua hii lens yenye positive sign ambayo hii inamaanisha zoom in, basi ukichukua mouse yako ukaweka hapa center, then ukawa ume click na kudrag upande wa kulia, utakuta unaongeza ile size ya image yako. Lakini pia ukiwa umeclick na kudrag hii cursor yako au hii mouse yako upande wa kushoto, utakuta unapunguza ile size ya image yako. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ambayo pia ninaitumia mara kwa mara. Lakini mbali na hapo, watu wengi pia wanapojaribu kutumia hii zooming tool wanapenda zaidi image yao labda iwe asilimia 14, wengine watahitaji 100. Kwa hiyo unaweza ukaja sehemu hii hapa ya chini na ukaandika manually asilimia ngapi ungehitaji image yako iwe zoomed ili uweze kufanya kazi. For instance, unaweza ukaandika 100 then una click enter na utakuta image yako moja kwa moja imekuwa zoomed in kwa kiwango cha 100 asilimia. The same unaweza ukaandika 50% then ukiclick enter utakuta imekuwa zoomed kwa asilimia 50. Hiyo pia ni njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia katika kuzoom in au kuzoom out kwa kuweka value unayoitaka, kuweka percent ambayo unataka image yako iwe zoomed in au zoomed out. Lakini njia nyingine ambayo pia ni rahisi na nimekuwa ninaitumia mara kwa mara ni kwamba kuna keys mbili. Ya kwanza ni control plus negative sign, lakini ya pili ni control plus positive sign. Endapo ukihold control plus negative sign then utaona nini kinatokea, na unaweza ukaclick mara moja tu, ukaona click mara moja mpaka pale size unayoitaka itakapotokea. Lakini vice versa ni kwamba ukitaka kuzoom in sasa ni control then una click hii alama ya kujumlisha. Kwa hiyo ukiclick mara moja utakuta inazidi kuja kwa namna hiyo. Utakapo hold itakuwa na spidi kubwa sana, pengine unaweza ukashindwa kuweza kugundua ni size gani unahitaji, na ndio maana ninapokuwa natumia mara nyingi nina hold control then naanza kuminya hii plus au naanza kuminya minus ku zoom in au hii plus ku zoom out. Hizi ni njia ambazo ni nzuri na zitakusaidia sana pale ambapo unahitaji kuzoom in au kuzoom out. Lakini vipi endapo ukihitaji kupandisha image yako juu au kuishusha, kusogeza image yako upande wa kulia au kushoto, juu au chini? Kuna njia nyingi sana, lakini njia ambayo nitakuelekeza ni kama ifuatavyo, kwamba assume kwamba image yako imekuwa upande huu, ime cover sehemu hii hapa kwa kiasi hiki hapa. Kwa hiyo unahitaji kuangalia sehemu ya juu ambayo imekuwa covered na hii canvas, lakini pia huku chini. Ukiangalia huu mkono wa kulia utagundua kwamba kuna hii bar ambayo unaweza uka scroll juu au uka scroll chini, na hii itakuonyesha hizo sehemu ambazo unataka ucheze nazo. Lakini kwa upande wa chini pia the same, utakuta kuna bar ambayo unaweza uka scroll left or right na ikakuonyesha features zote ambazo unahitaji kuziona. Lakini hii inaweza ikawa ni time consuming way. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaweza kufanya? Simple sana. Uta hold space bar na hii hand tool itatokea. Ikishatokea basi unaweza ukachukua image yako ukascroll sehemu fulani, then ukirelease unafanya editing zako unamaliza, then una click tena unapeleka sehemu nyingine, ukirelease unafanya kazi yako unamaliza. Kwa mfano tuchukue hii brush tool ambayo ni B, then tuchukue labda color ambayo ni black, then tuanze kupaint katika hii image yetu. Sasa tunapotaka kupaint katika image yetu, assume kwamba tumesha paint eneo hili, tunataka tuje kupaint huku juu. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana ukishika hii space bar uka scroll, then ukirelease ile tool yako ambayo unafanyia kazi itaendelea kuonekana. Kwa hiyo hii nimekuwa ninaitumia mara kwa mara na ni njia rahisi zaidi ya kuweza kushift au kufanya zooming ili nisiharibu ile flow ya kazi ambayo ninahitaji kuifanya. Lakini njia nyingine ambayo ni rahisi sana ni kwamba unaweza ukakuta image yako sasa imechukua nafasi hii hapa na hujapenda na unataka ufanye kazi yako kwa haraka. Kwa hiyo unaweza ukatumia shortcut kufanya image yako ifiti, yani canvas yako iwe fitted na image ambayo wewe umeiweka. Kwa hiyo ili kufanya image yako ifit ile canvas, cha kufanya utaminya control plus 0. Ukiminya control 0 basi utakuta ile image imeweza kufit ile canvas yako vizuri kabisa. Lakini mwingine tena anaweza akasema nataka image yangu iweze kuwa 100%. Tulitumia njia ya kwanza ya kuja kuandika hapa manually, lakini pia tulitumia njia ya lens, lakini mwingine pia anaweza akatumia shortcut ambayo ni control plus 1, na moja kwa moja utakuta ukija kuangalia hapa kwenye lens size basi utakuta imezoom kwa 100%. Lakini ukitaka kuirudisha ili iweze kufit ile canvas basi utaminya control plus 0. Asante kwa kunisikiliza. Hii ilikuwa ni Zooming. Ungana nami katika video itakayofuata. Asante.